Katika kuelezea zile nyudhuru za mtu kuruhusiwa kisharia asiswali jamaa. Tulielezea masala ya usingizi na hukumu ya usingizi kabla ya wakati na hukumu ya usingizi baada ya kuingia wakati. Jengine ni atakhallufu an safari arifqatu in istawhasha. Kwa kuwa safari ni qit'atun min al'adhab, as-safaru qit'atun min al'adhab, safari ni uzito kusema kweli, hakuna safari nyepesi. Husahilisha safari malengo, lakini hata katika Qur'ani imekuja atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Lakini ukiwa na malengo makubwa sana huwa laqad laqina min safarina hadha nasiba badala nasaba. Mathalan, safari ya kwenda Maka, ile hamu ya kuwa wewe mushtaqun ila alkaaba tuzilu mashaqqata safar, ziara ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ajabu wengine hukukataza usisafiri kwa ajili ya ziara. Sasa ni uwinga basi mtu kwenda Madina kwa ajili ya msikiti ni uwinga. Kivipi? Swala Maka thawabu ni nyingi, thawabu fi Makka akthar min thawab fi Madina. Lih tatruku kuthrat thawab liqillati thawab, tukhruj min Makka ila Madina liqillati thawab, yani utoke Maka kwenda Madina thawabu kidogo? La, enda Madina haangalii thawabu, huangalia mahaba, mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bas shauqan ila rasulillah. Na ndio kaona utashangaa ajabu, watu husikitika kuiaga Alkaaba, lakini husikitika zaidi kumwaga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale wenye mahaba, ikifika taimu ya kumwaga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikifika ni wakati sasa kuiambia Madina bye bye, dharifat uyunuhum bidam'i, macho hutokwa na machozi, kwa sababu wajua waondoka kwa nani, wajua wamuaga nani. Kuna kaida yasema attaqwa qabla alfatwa. Saa ingine masala usiangalie wanavyuoni wamesema hivi, angalia uchamungu kwanza kabla katika ile masala. Siku moja kuna bwana mmoja mwanachuoni aliulizwa, yafaa kuchukua mawe Madina ukaja nayo huku, baraka mawe ya Madina? Akasema lau ungejua hisia ya lile jiwe unaloliepusha Madina lasikitika namna gani, huna haja ya kuulizwa. Lau ni wewe wakaa Madina kwa ajili aliyoko Madina, umekwenda kukaa Madina kwa ajili ya Mtume swalla sallam, kisha uambiwe upewe transfer uende kwingine, utahisi vipi? Sasa na lile jiwe nalo linahisi ule ukuruba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wewe walikosesha ule ukuruba. Hata nakumbuka kisa, bwana mmoja waliulizwa, akaambiwa, babetu, baba mzazi amepatikana na maradhi ya wazimu, amekuwa mwendawazimu. Je, ikiingia Ramadhani tufanye nini? Kaambia mwendawazimu hana neno, alazimiwi na kitu. Kwa hiyo hamna haja ya kumfanyia kitu, kwa sababu mwendawazimu ghairu mukallaf, majunun la yukallafu fi sharia. Wale vijana ile fatwa wakasema ni sawa, lakini bado haija tupa tumanina katika moyo wetu. Wakaenda kwa shekhe mwingine, ukamwambia shekhe, babetu na wazimu na Ramadhani hii ni yaja, nini hukumu yake? Akasema mtoleeni kibaba kila siku. Akamwambia si mgonjwa, ana wazimu. Asema mtoleeni kibaba ihtiraman. Mwenye heshima huogopa kusema babangu mwandazimu, husema babangu ana maradhi ya akili, lakini hawezi kusema vile babangu ana, manake kuwa na wazimu kama tusi. Sasa afadhali useme babangu ana maradhi ya nini? Sasa mfanyeni kama mgonjwa. Mgonjwa si utolewa kibaba, na nyinyi mtoleni kibaba ihtiraman lilubuwa. Umeona, attaqwa kabla alfatwa. Angalia watu namna gani walikuwa wakiangalia masala. Sasa katika jambo ambalo kwamba kwenye sharia limepewa nafasi ni safari. Yaani mimi naweza kuondoka, lakini kuna grupu nikiondoka nayo mtapata company. Wakisafiri bila mimi, nikisafiri peke yangu nitasikia istihash, upweke, unasema kusikia simanzi, kinyezi, sio kinyesi, kinyezi, yani ile kuwa mpweke. Unajua ukisafiri na wenzako mngaa hupunguza ile dhiki za safari, lakini ukisafiri peke yako huna wa kuzungumza naye, na saa nyingine umesafiri kwenye basi, ukimwangalia aliyoko pembeni, huyu kilala ataniokota kila kitu kiloko mfukoni. Ile safari huzidi kuwa nzito, safari huzidi kuwa mzito. Lakini ukiwa na mwendani wako mumekubaliana, mumeridhiana, mumeshibana, hata usingizi utakuja mzuri. Lakini saa nyingine upate mtu pengine tu umekaa na mwanamke, waona hapa nkilala usingizi ukinishika nikimwangukia, sema hili dume lapenda kugusagusa wanawake za watu, kumbe miskini ni usingizi. Basi umebakia kama sanamu hivi, waogopa kulala. Mtu akilala hajifahamu. Sasa kwa ajili ya wenzako wanaondoka, umeambiwa ukienda kuswali msikitini utawakosa wale wenzako. Swali nyumbani wende. Kwa ajili gari time imefika, lakini time imefika. Katika mambo mmeyashuhudia mimi, si ya kuelezwa. Hizi gari za kuondoka alfajiri kwenda Tanzania, sitaji gari gani. Mmemwona mtu huswali ndani ya gari, kamuuliza kablia baadia, akanambia au swali alfajiri. Utaswalia gari limeekelea kwingine, mwenyewe amekaa kwenye kiti, Allahu akbar. He, swala ya faradhi ni lazima uswali kwa kusimama, ni lazima uelekee kibla. Ye mwenyewe bukhair wa 50 fi qararin makin, na sijui ukimbiliwa nini, lakini kila kitu, kila mtu una kitu chaitwa ulawia, priority. Ikiwa tajiri swala ameiweka mbele, atatunga time hii. Si kuna swala hasa swala alfajiri, hebu niambie, utaitanguliza utaichelewesha? Haina, lazima iswali kwenye wakati. Ingawa pengine misikiti huchelewa, lakini wewe ngoja kuadhiniwe, kuswaliwe, muondoke pale pale. Kukiadhiniwa swalini, muondoke kwa ajili ya dharura ya safari pia. Lakini wengine la, huswali ndani ya basi. Salatul khawfi, kuswali ndani ya basi ni wakati uko ndani ya safari, basi likisimama ni hatari hapa barabarani, mwaweza mkafanya nini? Mukavamiwa, mwaweza mkawa hijacking. Hapo swali kisha, lakini utailipa pale, waswali kwa kuchunga wakati. Lakini wewe uko stage ndani ya Mombasa hii, na maskini hapa hakupata mtu akumtanabaisha, kumwambia haifai, si kwa haifai, haiswihi, haiswihi. Sasa fanyeje? Nikamwambia wewe umeswali, lakini swala bado wadaiwa. Si ungeswali hapa ofisi, ungeomba nafasi. Ingawa wengine ukiomba nafasi ya kuswali kama umemtukana, wewe uchelewesha sisi. Siku moja natoka Burundi mimi, tumefika sehemu yaitwa Kahama petrol station, watu watakutia mafuta. Mimi nikamwomba conductor kwa uzuri, salamu alaikum, salam bwana, tuomba tuswali. Ah, utatuchelewesha. Kamwambia kama mtachelewa Nendeni, lakini mimi taswali. Nkatawadha pale petrol station, nataka kufunga swala, namsikia tanboy mwambia, oi, tairi ya ndani imekula, yani imepata pancha. Kamwambia sasa ndio msikitini haswa. Sasa fikiria kama aliniruhusu yeye pia angepata. Wajua saa ingine sisi Waislamu huona haya kukuambiana swala swala swala. Umefika Mtito Andei, we dereva au conductor, ukasema jamanini, na pale kuna msikiti, kama kuna mtu ataka kuswali, ni dawa si dawa hiyo? Kila atakaye kuswali utapata thawabu. Lakini uko tayari kumwambia mtu atakaye kujisaidia? Yani wewe ni mtu wa kusaidia watu kunya, si kusaidia watu kufanya ibada. Umeona? Wakumbushe tu jamanini, hapa twasimama dakika 10 kwa yule atakaye kuswali na atakaye kula. Mwanzo umetanguliza nini? Lakini huwasikii makondakta, kwa sababu pengine faqidu shay'i la yuti, ye mwenyewe hakimbilii kuswali, atamkumbusha mtu? Lakini jambo dogo tu, jamanini, hapa kuna msikiti, tena kuna sehemu mbili za wanawake, kisha asoswali shauri yake, lakini wewe umefanya nini? Ushawaambia, lakini wewe fikra yako iko kwenye kunya kunya tu. Atakaye kujisaidia haja kubwa haja ndogo, vyoo viko upande ule, atakaye kuswali au si haja hiyo? Kuswali si haja, si dharura. Dharura mtu asije akakunyia ndani ya gari, ndio hofu yao. Sasa safari tumeruhusiwa. Jambo jingine asema aklu muntinin nayi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituwekea kaida kwamba tukiwa kwenye ibada hatutakiwi kuwa kuna kitu kitashughulisha wale wanaoabudu, na ndio kaambiwa khudhu zinatakum inda kulli, yani mukenda msikitini nendeni ni wasafi. Sasa mtu akila kitu chenye harufu, chochote chenye harufu ambao kwamba ya kusikika na wengine, na Mtume swalla sallam akazungumza haswa man akala hadhihi shajara, mwenye kula mti hunu, akaeleza yani kitunguu thaumu na kitunguu maji, fala yaqrubanna masjidana hadha, asije kuswali na sisi, keti nyumbani. Sio wewe uko msikitini harufu watu, harufu ya mapapa, watoka zako kufanya kazi ya samaki, unuka vumba, kheri na baraka. Lakini wewe huisiki. Wenyewe wasema, kaida yasema yastakdhiru min ghairihi ma la yastakdhiru minhu. Mtu kawaida huona uchafu cha mwenzake, haoni chafu chake yeye. Yani wewe ukiingia chooni ukaona mtu hakuflash, sema hii nani alo amana, sina wewe ndio kuweka yako. Lakini wewe utapiga kelele kwa kuwa ile amana sio yako. Pengine wewe utaweka buyu zima pale, ulenga ameweka ndizi, wewe utakwenda kuleka hogo. Manake sengine utaingia choni ukafikiria he, huyu dharubu alokula. Manake hata ile flash haipeleki, shatu zenge mti uponde ponde. Lakini mwanadamu ukiona kohozi, chafu gani wewe pia utoa. Lakini mwanadamu Mungu amemjalia yastakdhiru min ghairihi ma la yastakdhiru minhu. Mtu ona uchafu cha mwenzake haoni uchafu chake. Yani mimi nichemua hapa nitoka na kamasi nikwambia nifuta, subutu taweza. Lakini wewe utatoka kamasi ufute mwenyewe makini utupe nini yako, lakini ya mwenzako, kwani kamasi na acid, lakini huwezi kushika, huwezi. Ndio tabia ya mwanadamu. Sasa ukila kitu chenye harufu tafadhali, sasa huku ukula na we mwenyewe pia jiangalie jamanini, haswa sisi wanaume wengine akhi, haswa hizi sehemu hizi, wakati wakisujudu wakifungua, utasikia aina ng'onda wote wako hapo, hunuka kipapa. Ila taratibu. Kadhalika masala ya atatayubu, kujitia perfume. Yahi, kuna watu kitwa chao kama cha panya. Unajua ile kitwa cha panya hakistahimili mgongo, na kuna watu kitwa chao hakistahimili mafuta, hasa haya mafuta shilingi 20 20 haya yana harufu kali, mtu akiwa amepotelewa na fahamu ukimnukisha atashtuka. Sasa mwingine pua yake Haisikii harufu ya mafuta. Meipaka paka mafuta, wewe ukawa huswali kama uzamiao, huwezi kuvuta pumzi. Vuta pumzi uangalie kama usikii kisunzi. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani kawaida wewe usijione wewe umepumba wewe mwanzo kukitia mafuta mzenge mwenzako, bosi hebu sikilize, sikilize wa pili. Kwambia makali, jua kuna watu hawayawezi hayo mafuta. Si kwamba si mazuri, lakini mafuta yenyewe makali sana. Sasa taratibu, sijipake pake majifuta ukaja msikitini hapo khalas, kusikia watu tena hawajiwezi kwa harufu kali. Kadhalika faqdu marqubin laiqun bihi, wewe umezoea kwenda msikitini na gari, gari ukilipiga stati haliwaki, huna haja kwenda kwa miguu ukawapa watu shughuli. Kunani leo huyu, mbona yuatembea na miguu, kuntokea nini? Angalia sharia, sharia imekutunga mpaka wewe vile ulivyo. We kawaida wenda vipi? We kawaida wavaa nini? We kawaida wapanda kitu gani? Umekikosa, sharia imekwambia ruhusa, swali nyumbani. Yani usibuni masala kwa watu, usijenge dhana kwa watu, kila mmoja adhania miskini gari lake limeshauzwa, miskini imepokonywa lile gari, miskini sijui nini nini, miskini miskini, kumbe miskini gari tumekata kupiga start. Kadhalika simnun mufrit, menenepa mno. Kuna watu jamanini ni wanene, hela wengine wapunguze punguze, na yeye hataki kukubali kuwa ni mnene. Fikiria na ukifa ya akhi, kuna majanaiza ya akhi watu hawawezi kuyabeba, mbasi tu ngaki na sisi alhamdulillah. Watu wawili, moshi kambee, moshi kanyuma. Sasa saa ingine utapambana na janeza kama hilo zito, mtu ameliweka hapa kisha kwambia badilisha, mwambie yeye peke yake alibadilisha. Sasa kuna watu miskini wanene kweli kweli, hawawezi kutembea. Basi keti nyumbani wewe iswalie, usithakilishe watu. Ukifika hapa tena ushikwe na mikono. Ziti ukiziketia zile utuvundia ziti kila siku. Dona chako. Nakumbuka siku moja nilikwenda kumtembelea bwana mmoja Kitui, mashallah alikuwa mashallah. Basi mimi nikakaa nikiingia yeye kwa chumbani, tumekwenda group. Mimi nikakaa kwenye kochi. Akiingia akanambia samani, weka pale. Sasa mimi nikaangalia kochi lilokaa mimi na lile na hili ananiambia sawa sawa. Akanambia pengine utashangaa kwa nini nimekuondoa, hebu angalia chini. Kiangalia chini kochi lake ni chuma kitupu. Kanambia hilo nikilikalia litakwenda. Nakumbuka amenitolea kisa yeye mwenyewe siku moja atakwenda Lamu mwaka wa 80 hapo. Ndege ni zile za panka tatu, zile ndege zidogo za watu 7. Pilot alikataa kumtukua. Kumwambia haitoruka hii. Amwambia sito risk. Yeye mwenyewe amenitolea kiswa. Akanionyesha Land Rover yake, si hizi double cabin wani mbili, yeye ni moja tu kwa sababu yeye kuketi nafasi. Alikuwa mashallah mashallah mtu wa kisawa sawa. Siku nyingine pia nimesafiri na rafiki yangu kutoka Tanzania, toka Ulaya. Tukifika Tanga pale, umeingia hoteli akaagizia wali, uliza kuna chakula gani? Ambiwa wali. Mwauza vipi wali? Asema kuna nusu sahani na sahani nzima. Ule akamwambia niletee sahani nzima. Alipoletea akamwambia lete kama hizi 10. Akasema wewe una mwili huu utakula wali sahani moja hii? Ingiza 10. Kuna watu mashallah mashallah, Mungu azidi kuwapa afya nzuri. Kuna afya nzuri na kuna mwili tu, mwili mingine si afya. Sasa kadhalika simni mufrit, kunenepa sana ni sababu, na pia kuwa mkigonda sana ukawa kwenda upepo, upepo ukipiga gari ikikupita, tukutuku ikikupita wataka kuanguka. Usianguke ndiani ukatupa kazi, swali nyumbani. Mwenyezi Mungu.